Na mkandarasi anayetekeleza mradi wa maji Chalinze awamu ya tatu inayohusisha ukarabati na upanuzi wa mitambo hiyo pamoja na ujenzi wa mfumo wa kusafirisha na kusambaza maji safi ameshindwa kukamilisha ujenzi huo kwa asilimia 75 kama ilivyoagizwa na Waziri Mkuu, hali iliyolazimu serikali sasa kumwongezea muda wa hadi Oktoba mwaka huu ili kukamilisha mradi huo.
Akiongea na viongozi wa wilaya ya Bagamoyo, viongozi wa wawakilishi wa wananchi wa eneo la Chalinze na baadhi ya wananchi kwenye mtambo wa maji wa Wami, Waziri wa Maji na Umwagiliaji ambaye alimwakilisha Waziri Mkuu, Mhandisi Gerson Lwenge, amesema yeye kama waziri mwenye dhamana amelazimika kumshauri Waziri Mkuu kumpa muda wa ziada mkandarasi Overseas Infrastructure Alliance PVT Limited kutoka India kufuatia mvua kubwa zilizokuwa zikinyesha kumfanya ashindwe kukamilisha baadhi ya kazi. Lakini pia kuvunja mkataba huo itachukua si chini ya mwaka mmoja kuweza kumpata mkandarasi mwingine, kwani masharti ya mkopo huo unamtaka mkandarasi na vifaa lazima vitoke nchini India. Amesema kufuatia mradi huo ambao ulitakiwa kukamilika Februari mwaka huu, hadi sasa umefikia asilimia 44 tu, na hivyo kuilazimu serikali kuweka wataalamu wa wizara yake kwenye mradi huo ili waweze kusimamia kwa karibu, lakini pia kila wiki kufanya mkutano wa tathmini ya kazi